Tenda wema uende zako, usingoje shukurani. Mazuri nilotenda kwako leo hayaonekani. Umenifanya kama zoba zoba zoba, kile nilichokipanda sicho nilichokivuna. Umenigeuza
Karibu.
Sasa shoga yangu upo?
Nipo za kwako.
Safi, tunaona unazidi kung'aa.
Ah, kawaida tuniambie.
Shoga yangu mimi ndio na shida. Hapa nilipo kwetu nimefukuzwa.
Umefukuzwa?
Nimefukuzwa.
Umefukuzwa kisa nini?
Babangu sinamjua mambo ya dini dini yake. Kanifukuza tu nyumbani kaamua. Sasa shoga yangu nikaona mguu huu nimekuja kwako nistiri mwenzio. Nipate kukata siku mbili tatu, sasa nitaondoka.
Yaani sielewi umefukuzwaje fukuzwaje kimfano yani.
Maana sina pa kwenda shoga yangu zaidi ya shoga yangu wewe.
Shoga yangu itakuwa kipengele. Maana mimi mwenyewe hapo ninapokaa nadaiwa kodi. Muda wote naweza nikafukuzwa, utakaa wapi shoga yangu?
Ah, jamani, nistiri mwenzio, ngeenda kulala wapi? Yaani kana nakwambia hata pa kulala leo sijui. Nistiri tu shoga yangu. Angalau siku mbili tatu tu mimi nikikaa hapa basi nitajua nifanyaje mwenyewe kwa siku za mbele, hata nitaondoka, lakini sijui siku siku ngapi nilale kwako shoga yangu. Sina kimbilio zaidi ya kwako wewe. Naomba unisaidie shoga yangu. Wewe ndo mtu wangu wa karibu. Yaani wewe ndo mtu wangu wa mwisho, bila wewe sina mtu mwingine wa kunisaidia zaidi ya kwako wewe. Naomba unisaidie shoga yangu. Please, please nione huruma mwenzio.
Nakuonea huruma, lakini kwangu mimi inakuwa ni changamoto rafiki yangu. Sina pa kukuweka. Utaenda kulala wapi ndugu yangu? Yaani cha msingi ni bora turudi nyumbani kuombe tu wazazi msamaha. Ndio nachokiona.
Sasa baba naomba tuongee naye tu.
Ni ngumu anielewe, ni dela ya kodi Mwajuma. Nielewe besti. Nachokusaidia ni bora urudi nyumbani ukamwombe baba tu msamaha, atakuelewa.
Babangu haelewi. Yaani nimemuomba msamaha, unavyosema vyote mimi nimeshavipitia, nimeomba msamaha. Hataki hata kuniona. Kanifukuza toka. Sasa ndio atasikia yule mzee unavyomuona wewe. Mimi unajua.
Sawa, lakini nazo shindani na jiwe. Jaribu kuwa mpole, ishushe.
Sawa.
Pole, nakuonea huruma.
Sasa naenda kulala leo.
Tenda wema uende zako, usingoje shukurani. Mazuri nilotenda kwako leo hayaonekani. Umenifanya kama zoba zoba zoba, kile nilichokipanda sicho nilichokivuna. Umenigeuza bembea, upepo kija unapepea, moyoni mwangu naumia.
Mwajuma, kulikoni? Mbona uko hapa? Eh?
Babangu amenifukuza.
Umefukuzwa?
Ndiyo, ameniambia niondoke nyumbani kwake.
Kwa nini?
Mimi sijui kosa, sijui, akaniambia tu niondoke. Ndio nikaamua tu niondoke nyumbani kwake.
Inawezekana vipi mzazi amfukuze mwanae pasipokosa? Au unanificha Mwajuma?
Kweli mimi sijui alichonifukuzia, akaniambia tu niondoke.
Au kuna kitu umekifanya Mwajuma? Sasa huoni kama sehemu uliokaa ni hatarishi? Ah, mbona mtihani? Pole sana kwa hilo. Sasa cha kukusaidia kwa hapa nilipokukuta, sababu sio sehemu salama hii. Msaada kwangu mimi, kwa kuwa nyumbani mjomba amekuja, amenipigia simu, amekuja nyumbani. Tutoke hapa twende kule, inawezekana akatusaidia kwa hii shida ambayo ulikuwa nayo. Kwa sababu mimi sijaoa, uwezo kukaa na mimi pale nyumbani. Ningekuwa na mke ni kweli, lakini siwezi kukaa na wewe kipindi si halali kwangu.
Oh, nana. Upate chizi upelekwe Milembe. Oh, nana. Thamani ya upendo wangu jinsi ulivyo nizodoa, yani sina hamu na wewe.
Tenda wema uende zako, usingoje shukurani. Mazuri nilotenda kwako leo.
Hayaonekani, umenifanya kama zoba zoba zoba.
Baba Mwajuma, unajua ni muda sasa hivi mwezi unafika. Mwajuma tumuone hapa nyumbani. Mume wangu mwezi mzima, naomba mtoto mume wangu ili tuongee naye. Na kuomba mume wangu tumsamee mtoto arudi. Mimi mama mzazi leo inaniuma mtoto yuko mbali na sisi. Na kuomba mume wangu tumrudishe mtoto tuongee naye.
Sawa, tabia zake kama amebadilika, kama hazijabadilika, mimi sitaki nimuone hapa nyumbani.
Baba Mwajuma, usiongee hivyo. Mimi mzazi leo inaniuma. Mimi ndio naenda leba. Mtoto yenyewe mmoja kama jicho mume wangu. Naomba tu msamee mtoto ili arudi tuongee naye. Wewe ni mzazi wa kiume na mimi ni mzazi wa kike. Tukae tumkanye. Tukane mtoto wetu. Ulimwengu pia utatushangaa mume wangu. Mtoto yenyewe mmoja nakuomba mume wangu, nakuomba mume wangu tumrudishe Mwajuma tukae chini tuongee naye. Nakuomba mzazi mwenzangu. Yule mtoto wetu.
Sawa, mwambie Mwajuma aje ili tukae naye, kama tabia bado ziko zile anazozifanya. Sitaki kumuona hapa. Kama unajua amebadilika, mlete mwanangu hapa tukae naye ili tuweze kumrekebisha tabia zake.
Sasa mume wangu nitajitahidi kumtafuta Mwajuma ili hapo alipo aje tuongee naye mume wangu. Nashukuru kwa hilo.
Sawa sawa kabisa.